Nafasi ya Mama Bikira Maria katika maisha yetu. Kanisa Katoliki limejaliwa kutambua nafasi ya Mama Bikira Maria katika maisha yetu, katika kanisa na katika ukombozi wa roho zetu kwa ujumla. Lakini kwa bahati mbaya, waumini wengi wa kanisa Katoliki tumeshindwa kujua nafasi ya mama huyu katika ukombozi wa roho zetu. Na kuto kujua huku kumetupelekea waumini wengi wa kanisa Katoliki kuwa wana wapotevu, kuanza kuzunguka huku na huku kutafuta miujiza, kutafuta ukweli ambao tunaamini hatuwezi kuupata mahali ambapo tupo, kutafuta usalama ambao tunaamini kwamba hatuwezi kuupata sehemu ambapo tupo. Katika kanisa Katoliki kuna mafumbo makuu ya muhusuyo Mama Bikira Maria ambayo kanisa linaamini. Fumbo la kwanza ni kwamba Mama Bikira Maria ni mkingiwa dhambi ya asili. Fumbo jingine ni kwamba mama huyu Bikira Maria ni mama wa Mungu. Fumbo jingine la tatu ni kwamba Mama Bikira Maria ni bikira daima. Na fumbo la nne ni kwamba mama huyu Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho. Basi kwa kuwa tupo katika mwezi wa 8 na tunaelekea katika sherehe ya kupalizwa mbinguni Mama Bikira Maria mwili na roho inayoadhimishwa na kanisa tarehe 15 mwezi wa 8 kila mwaka, ningependa tupate kuzungumzia fumbo hili la kupalizwa Mama Bikira Maria mbinguni mwili na roho. Ukisoma katika katekisimu ya Kanisa Katoliki katika aya ya 966 inazungumzia kwa habari ya kupalizwa mbinguni Mama Bikira Maria. Katekisimu inatufundisha kwamba baada ya maisha ya mama yetu Bikira Maria ya hapa duniani kuisha, basi alipata kupalizwa mbinguni mwili na roho yake. Kisha Bwana wetu Yesu Kristo akamfanya kuwa malkia juu ya vitu vyote. Kwa kufanya hivyo basi alimfanya kuwa mama yetu, akamfanya kuwa mama wa kanisa, kuwa mama wa watu wote. Pia kwa kumpaliza Mama Bikira Maria mbinguni mwili na roho yake, alimshirikisha ufufuko wake na ushindi dhidi ya mauti. Lakini pia akatupatia sisi pia waamini imani thabiti ya kuamini kwamba mwisho wa maisha haya yako maisha ya uzima wa milele, yako maisha mengine baada ya haya. Kwa hivyo kwa kuwekwa Mama Bikira Maria kuwa malkia juu ya vitu vyote, kuwa mama wa kanisa, kanisa linatualika kumtumia mama huyu, kuitumia nafasi hii ya kipekee kuyakabidhi maombi yetu kwa Mama Bikira Maria ili aweze kuyafikisha kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mama Bikira Maria amejaa neema, kama vile Malaika Gabriel alivyomwambia umejaa neema, na zile neema anatugawia sisi kila tumwombapo. Bwana wetu Yesu Kristo anamtumia mama huyu kutupatia neema zile tuombazo, yale ambayo hatukustahili kuyapata tunayapata kwa neema. So kupitia mama huyu Bikira Maria tunaweza kupokea neema kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaweza kupokea huruma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Katika fumbo hili la kupalizwa Mama Bikira Maria mbinguni, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza pale, basi Biblia inazungumzia kwa habari ya mwanamke. Maandiko yanatuambia, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Ile habari inazungumzia mwanamke ambaye alikuwa katika uchungu wa kuzaa. Ukisoma ile habari, ni fumbo la kupalizwa mbinguni Bikira Maria mama yetu mwili na roho yake. Hivyo sisi kama waamini tunayo nafasi kubwa kumtumia mama huyu Bikira Maria kama njia ya kweli ya kuyafikisha maombi yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kama njia ya kweli ya kujikabidhi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa kupitia kufanya hivyo, basi mama yetu Bikira Maria atatugawia zile neema alizokuwa nazo, atatufikishia maombi yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na tutaweza kuufikia uzima wa milele.